Karibu katika mwendelezo wetu wa makala nzuri za kuelimisha na kukujuza mambo mbalimbali ulimwenguni. Na leo tutaangalia namna simu ya mkononi ilivyoanzishwa mpaka leo hii tunafurahia ugunduzi huu. Makala hii imeandaliwa na William Mfungo na kusimuliwa kwenu nami Ibrahim Jimmy Jonathan. Kabla ya matumizi ya simu, kulikuwa na njia tofauti za mawasiliano baina ya watu kwa njia ya sauti, ukiachana na barua. Watu walikuwa wakitumia mfumo wa mabomba kuwasiliana, lakini sio kwa umbali mrefu kiasi hicho. Hivyo ikanipelekea kufanya udadisi na kusoma niweze kujua ilikuwaje na ni nani aliyefanya mambo ya mawasiliano kuwa mteremko kiasi hiki kama ilivyo sasa. Kwa majina anaitwa Alexander Graham Bell, mtu mashuhuri aliyetambulika na dunia kwa ugunduzi wake wa simu, kwani interest yake katika teknolojia ya sauti haukuwa utaalamu tu, bali kilikuwa ni kipaji kwa mke wake na mama yake, kwani wote walikuwa ni viziwi. Na wakati kulipokuwa na viulizo kama Alexander ndiye mgunduzi halisi wa simu, basi akili nyingi aliitunza uthibitisho kwa teknolojia yake, na mnamo mwaka 1877 alifungua kampuni ya simu iliyotambulika kama Bell Telephone Company. Na mwanasayansi huyu alikuwa na vielelezo 18 vya kuthibitisha ugunduzi wake, na alishinda kesi na yeye kuwa mmiliki halali wa ugunduzi wa simu. Alexander alizaliwa katika mji wa Edinburgh nchini Scotland mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 1847. Baba yake alikuwa profesa katika chuo kikuu cha Edinburgh. Japo mama yake alikuwa kiziwi, lakini alikuwa mpiga kinanda aliyekamilika. Katika utoto wake alikuwa ni mtu aliyependa sana kujifunza mambo. Hivyo alianza kutengeneza vitu akiwa katika umri mdogo. Na alivyokuwa na umri wa miaka 20, kaka zake wote walifariki na ugonjwa wa kifua kikuu. Alexander alikuwa ni mtu wa kutatua matatizo sana, kwani alivyokuwa na umri wa miaka 12 tu alitengeneza kifaa cha kutoa vinyoya katika nafaka za ngano ili kurahisisha kilimo, na alipofikisha umri wa miaka 16 alianza kujifunza ufundi wa lugha. Alimaliza elimu yake ya sekondari katika shule ya Loyal High School, na mnamo mwaka 1870 familia yake ilihamia Canada, na mwaka uliofuata wakaenda kuishi Marekani. Alivyokuwa Marekani, aliendeleza system ambayo baba yake aliitengeneza ya kuwafundishia watoto viziwi, ambayo aliiita Visible Speech, ambazo zilikuwa ni alama zilizowakilisha sauti za maongezi. Na mwaka 1872 alifungua shule ya Vocal Physiology and Mechanics of Speech katika jiji la Boston, ambapo viziwi walijifunza kuongea. Na alivyokuwa na umri wa miaka 26 tu alikuwa profesa wa Vocal Physiology katika chuo kikuu cha Boston nchini Marekani. Na kipindi anafundisha alimuoa mwanafunzi wake aliyekuwa kiziwi na walipata watoto wanne, ambapo wawili walifariki wakiwa watoto. Mnamo mwaka 1871 alianza kufanyia kazi kifaa kinachoitwa Harmonic Telegram, kifaa ambacho kilikuwa kinapitisha meseji zaidi ya moja kupitia waya. Hivyo katika kufanya utafiti kujua zaidi, akisaidiwa na grupu la watu kadhaa, Alexander alianza kufanya utafiti ni jinsi gani angeweza kupitisha sauti za binadamu kupitia waya. Na mwaka 1875 Alexander Bell kwa msaada wa rafiki yake Thomas Watson waliweza kupata kipokelea sauti, yani receiver, iliyowasaidia kubadili umeme kuwa sauti. Wanasayansi wengine kama Antonio Meucci na Elisha Gray pia walikuwa wakifanya utafiti huo huo. Hivyo yalitokea majadiliano ya kuwa nani ndiye mgunduzi halisi wa simu, na Alexander alikuwa ndiye mshindi na vithibitisho vingi kuwazidi wenzake. Na tarehe 7 mwezi wa 3 mnamo mwaka 1876 alipewa haki miliki ya ugunduzi wake, na siku chache baadaye alifanikiwa kupiga simu yake ya kwanza kwa rafiki yake Watson na kuongea maneno haya: Mr. Watson, come here, I want you. Yani, Bwana Watson, njoo hapa na kuhitaji. Maneno ambayo yalikuwa maarufu sana hadi leo kama maneno ya kwanza kuongelewa kwenye simu.
Na mnamo mwaka 1877 alifungua kampuni yake ya Bell Telephone Company ambayo kwa sasa inatambulika kama AT&T, na mwaka 1915 alipiga simu yake ya kwanza iliyovuka mipaka kwenda kwa rafiki yake yule yule Mr. Watson, ambayo simu ilitoka jiji la New York na kwenda jiji la San Francisco lililopo Amerika ya Kaskazini. Na cha ajabu, Alexander alikataa kuwa na simu katika utafiti wake, sababu aliamini kuwa simu ingeharibu kazi zake katika utafiti. Alexander Bell alifariki mnamo mwaka 1922 akiwa na umri wa miaka 72 kwenye mji wa Nova Scotia uliopo Canada, na kisa kilichomuua ilikuwa ni matatizo ya kisukari, na kwenye msiba wake simu zote za Amerika ya Kusini zilizimwa kama ishara ya heshima kwenye msiba wa mvumbuzi huyu. Na dunia itamkumbuka kwa uzinduzi wake mkubwa uliosaidia kubadili maisha ya binadamu, hasa katika upande wa mawasiliano na katika kuongeza ufanisi kwenye elimu ya viziwi. Na itakukumbuka, dunia itakulilia kwa ugunduzi wako na kukuza elimu, hasa kwa mfumo wa kuwaelimisha viziwi. Mpaka wakati mwingine, sina la ziada. Kumbuka, makala hii imeandaliwa na William Mfungo na kusimuliwa kwenu nami Ibrahim Jimmy Jonathan. Usisahau kusubscribe channel yetu ya JFutureOnline TV. Ciao.